Hello guys, how are you? Karibuni tena katika somo letu la leo. Usisahau kusubscribe katika channel ya YouTube, channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kupata masomo mengi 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 zaidi kila itwapo leo. Tutaangalia matumizi ya neno go to au haya maneno mawili. Hiyo ni preposition to, lakini pia go ni kitenzi au ni verb. Lakini to sema ni kihusishi au preposition cha mwelekeo. Kihusishi cha mwelekeo to. Okay. Naitwa Chakidaha. Unaweza ukanipata kabisa katika WhatsApp namba 0622 90 84 04. Kwa mfano, go to my room. Mfano mtu unamwelekeza labda aende sehemu fulani. Kwa mara nyingi ni lazima to au kihusishi cha mwelekeo kinakuwa kinatumika. Japo kuna vihusishi vingi sana vya mwelekeo, lakini sisi tunaangalia tu leo kihusishi cha mwelekeo ambacho ni to. Go to my room. Nenda chumbani kwangu. Okay. Go to the kitchen. Go to the kitchen. Nenda jikoni. Go to my house. Nenda katika nyumba yangu. Go to her room. Nenda chumbani kwake. Go to his room. Nenda chumbani kwake. Hizi sentensi kama zinafanana, lakini kuna her na his. Her maanake mwenye chumba ni wa kike. Sawa? Lakini his hapa kwenye sentensi ya go to his room, mwenye chumba ni wa kiume. Ndio tunatumia his. Go to their room. Nenda chumbani kwao. Hapo ilikuwa ni kwao, sio kwako. Kwao. Sawa? Ingekuwa labda go to your room, ingekuwa nenda chumbani kwako. Type in error. Go to their room. Nenda chumbani kwao. Go to our room. Nenda chumbani kwetu. Go to your office. Nenda ofisini kwako. Thank you guys. Usisahau pia kusubscribe endapo umeweza kupenda somo kama hili. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kuweza kupata masomo mengi zaidi kila siku. Naitwa Chakidaha. Asante sana kwa kuweza kuangalia ama kutizama hii video. Thank you.